Bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yako hii ya habari za michezo na burudani, karibu tuweze kupeana zile taarifa za kimichezo ambazo zimechukua nafasi kubwa katika masuala ya kimichezo. Kama huja subscribe bwana, unapitwa na taarifa zote za usajili wa Simba Yanga kuelekea dirisha kubwa la usajili. Mambo yamepamba moto, suni tutaanza kudondosha usajili humu ndani. Ili usipitwe na usajili, gusa tu neno subscribe afu na kaa mkao wa kula kila taarifa ya usajili, basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Simba wanamsajili nani na wanamwacha nani, na upande wa Yanga, Yanga wanamsajili nani na wanamwacha nani. Basi taarifa hizo zote zitakujia katika simu yako ya mkononi, yani notification. Basi leo tumekuletea picha hii ya basi jipya la Simba aina ya Irizar ambalo linatarajiwa kutambulishwa siku za hivi karibuni. Hii ni moja kati ya mabasi ambayo kwa Afrika ni machache sana, na hili gari bado linafananishwa na gari la Real Madrid pale nchini Spain katika viunga vya Bernabeu. Basi hii Irizar ama ni miongoni mwa mabasi kama lile la Real Madrid. Hili ndo basi ambalo Simba wanatarajia kulitumia siku za hivi karibuni, na litazinduliwa rasmi na tayari mzabuni ameshaweka mezani bilioni 38 ambazo Simba watachukua mzigo huo kutoka kwa wadhamini wake huwa hao. Na tayari ndinga kama unavyoiona hapo aina ya Irizar ni miongoni mwa mabasi ambayo Simba watayatumia, mabasi ya kifahari tunayaona kule Al Hilal Tripoli, Al Nassr, tunaliona kule kwa Real Madrid. Ni miongoni mwa mabasi ambayo timu hizo zinatumia. Hivyo Simba watakuwa namba moja kwa upande wa Afrika kuwa na basi zuri ama basi ghali lenye ubora wa hali ya juu ya kampuni ya Irizar. Hebu tazama na wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yako hii ya habari za michezo na burudani, nawe pia uniambie, je, hii ni gari ya aina gani Simba wanakwenda kuitumia hii gari kama gari yao ya timu aina ya Irizar ambayo tayari imeshatua nchini. Kilichobaki tu ni utambulisho. Usisahau kusubscribe, gusa tu neno subscribe, kila taarifa ambayo tutadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata, hususani maswala ya usajili bana. Hii ndo ndinga ya Simba bana mpya inatarajiwa kutambulishwa siku yoyote kuanzia sasa. Kampuni ya Irizar ambayo imekuja baada ya Simba kupata mzabuni mpya ambaye ameweka mzigo wa bilioni 38 ambao Simba utasajili mchezaji ambaye wanamtaka wao, steka yoyote ambao watamtaka wao, na pia kampuni hiyo pia ipo tayari kujenga uwanja. Hivyo Simba msimu huu ama msimu unaofuata wa 25 na 26 itakuwa babu kubwa bana. Tazama hii ndinga, alafu mwisho uniachie comment hapo. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na taarifa zetu zote za kimichezo, hususani masuala ya usajili. Hii ndo ndinga ya Simba bwana.